Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa tunabudi kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa mamlaka yake ametuwezesha kutoka tulikotoka na kuweza kufika maeneo haya. Rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu, naye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake na wote watakaomfuata katika maisha yao ya kila siku mpaka mwisho wa uhai wao. Tuseme inshallah. Kwanza niwashukuru viongozi ambao wamenipa nafasi hii, lakini kutokana na muda kwa kweli itabidi mada hii nipunguze kidogo. Mada yangu ilikuwa ni tukio ambalo linaendelea katika mji wetu wa Kigoma mjini au ya manispaa. Kuna imani inayosambaa na kutoa mafundisho kwamba hija ambayo wanaokwenda Waislamu katika nchi ya Saudi Arabia, Allah tabaraka wa taala ameshaifuta, na hija iliyoko hivi sasa inafanyika katika viwanja vya uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma. Na nimefanya uchunguzi, taarifa hizi watu wengi hawana, lakini sisi watu wa maeneo ya Mwanga taarifa hizi tunazo vizuri sana, na kuna baadhi ya Waislamu wameshiriki katika ibada hiyo ya hija. Katika ibada hiyo ya hija wameshiriki, na tumefika mbali, tumejaribu kupeleka jambo hili kwa shekhe wa mkoa. Shekhe akatoa maelekezo kwamba ni makosa kushiriki katika ibada hiyo. Lakini hawa ambao wametengeneza jambo hili ambao linaitwa Kanisa la Halisi la Mungu Baba, kwa nini katika kitabu chao hicho wanasema kwa nini hija Kigoma Tanzania? Wameonyesha kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa, labda ninukuu maandiko yao kidogo kwa haraka haraka. Wanasema hija tuliozoea kusikia kule Mashariki ya Kati, Wakristo walikuwa wanaenda Yerusalemu kama tunavyosoma katika Matendo 8:17-39, na Waislamu walikuwa wanaenda Madina na Maka. Kilichokuwa kinatupeleka Mashariki ya Kati ni sauti ya muumba vya vyote, muumba wa vyote iliyosikika kule wakati ule. Kwa hiyo tumetoka Amerika, Ulaya, Asia, Afrika, mikoa yote ya Tanzania kuja Kigoma, kuja kwenye chanzo cha sauti kuu. Mara zote hija ni pale ufahamu unaleta utajiri, baraka, amani na kadhalika. Ulipotokea kwenda mataifa mengine, sehemu hiyo licha kuwa ni hija, pia huitwa chanzo cha baraka. Hawa mabwana walikuwa mifumo yao ni kama tulivyofanya jana. Kabla hatujakuja kwenye kongamano, tumeanza na semina jana. Sasa hawa nao huwa wanaanzisha semina, na zile semina huwa wanasema watu wa dini zote wafike, lakini mifumo ya semina zao huwa wanawezesha watu. Sisi jana tumeenda kwenye semina pale, lakini watu wametoa shilingi 10,000 10,000, sawa sawa, lakini hawa wao wanakupa wewe shilingi 10,000. Kwa hiyo Waislamu wameshiriki wengi katika jambo hili, na mwaka 2022 mwezi wa pili walifanya hija pale Lake Tanganyika Kigoma, na wakashiriki Waislamu wengi na baadhi ya maustadi. Na tumejaribu kufanya utafiti, hawa walifanya mazungumzo na hawa waheshimiwa kwamba wanahitaji wajinunuliwe nyumba ili wajenge madrasa, vitu kama hivyo. Lakini tukafanya uchunguzi na kupata maelekezo kutoka kwa viongozi wa dini, hasa shekhe wa mkoa. Yeye alionya sana jambo hili kwamba ni makosa Muislamu kuchukua pesa za watu hawa na kushiriki katika ibada zao, kwa sababu wanapinga hija ambayo ni nguzo ya tano katika Uislamu. Lakini tulipojaribu kuwaona baadhi yao ambao tunasema kama ni madalali, manake ndio wanashawishi baadhi ya Waislamu kushiriki katika ibada hii, wale walisema sisi tutakwenda na pesa tutachukua. Sasa tukaona sasa huu umeshakuwa mtihani, lakini nini cha kufanya? Cha kufanya ni kuelimisha watu, tuelimishe watu. Walipofika mwaka 2022 Lake Tanganyika Hoteli kule mjini tarehe 27 Novemba, pia walifanya ibada nyingine ya kuomba dua kwamba ziwa Tanganyika limekuwa na changamoto kupatikana mazao ya samaki. Kwa hiyo wanahitaji kufanya dua, na Waislamu wakashiriki dua hiyo, wakaenda mpaka ziwani na walipewa pesa hizi kama tunavyosema wanawezesha watu. Lakini baadaye tulipoendelea kuwahoji wale, tukaitisha vikao mbalimbali pale Mwanga kuwahoji kwa nini mnafanya vitu kwa namna hiyo. Walifika baadhi yao kusema jambo hili ni sawa na mkataba wa Hudaibia. Kwa hiyo hali sio nzuri, na nimesikia viongozi wameongea hapa. Jambo moja linaweza likatokea sehemu fulani mkalipuuza, basi linaweza likasambaa. Linaweza likasambaa na likaleta madhara katika jamii. Na siku moja nimemuona kijana mmoja wa Kiislamu akivaa hii reflector, wanapewa bodaboda. Mmeona ilivyoandikwa? Sasa hija iko bustani halisi Kigoma, Tanzania. Hii reflector unapovaa wewe kijana bodaboda unatangaza hija ya hawa mabwana. Haya ni matangazo. Na unaweza ukaona jambo dogo, lakini mbele ya Allah ni jambo zito. Kwa hiyo tunapenda kutumia fursa hii kuwanasihi ndugu zetu wa Kiislamu, muwe makini. Hija ile ambayo iliyoko Saudi Arabia, uko mkakati wa kuipiga vita, na wakiwatumia baadhi ya Waislamu kuhakikisha kwamba hija ile haifaulu. Sasa msije mkashangaa kwamba maji ya Nyakageni yakawa ni bora kuliko ya Zamzam, na wamefika mahali wamesema sasa chukueni tahadhari, na kama tulivyofundishwa na Uislamu kwamba ukiona jambo ovu lizuie kwa mkono wako, ukishindwa liongelee, na ukishindwa kaa kimya, lakini udhaifu wa imani. Kwa hiyo tumependa tufikishe ujumbe huo. Kila unapoona harakati wao mavazi yao ni meupe, kila mwaka wanakuja na ndege na treni na mabasi wengi sana, mahoteli yanafurika, magesi yanafurika, na wana nguvu za kiuchumi kwa kweli. Sasa chukueni tahadhari. Nakumbuka siku moja tulifanya safari moja mwaka jana na kiongozi wa Islamic Foundation Alf Naji, tukaenda kule kufungua msikiti njia ya ziwa huko. Wa viongozi wa pale walifika mahali wakamwambia kiongozi Alf kwamba shekhe, jirani yetu hapa kuna msikiti wa Mashia, lakini huwa wana Shia wametengeneza visima, kwa hiyo baadhi ya waumini wanapata maji pale, wanapata sadaka. Sasa hali yetu sisi hapa tuna kisima, tunategemea maji kutoa ziwani, na maji yenyewe yana changamoto, kuna madudu na vitu mbalimbali. Tunaomba utuchimbie kisima. Nakumbuka maneno yale yasema kiongozi huyu aliwaambia viongozi wa kule kwamba sikilizeni, Islamic Foundation haishindwi kuchimba kisima hapa, lakini sikilizeni kwamba imani ya Kiislamu haiko katika maana ya mashindano, kwamba Shia wameweka kisima na mnaona watu wanakwenda na nyinyi mnasema lazima sisi tuchimbiwe kisima, kwamba kama mkuchimbiwa kisima basi mtaenda Shia. Mtakuwa mmepoteza kitu cha thamani. Bakieni kwenye akida, hata kama mtakunywa maji ambayo hayana viwango, kwa sababu imani ni bora zaidi kuliko maji ambayo yanakuwa na usalama. Kwa ndugu zangu katika imani, nimependa, ni mada ndefu lakini muona nikatize na ninafikiri mmenielewa. Nanyi mwe mashahidi.
Muwe wadau ambao mtafanyia kazi kila anapokuja mtu kukushawishi kwenda kwenye hija hiyo, ili ushiriki katika jambo hilo, mkatalie na uendelee kumuomba Allah kunusuru na jambo hili. Nashukuruni sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.